بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tuliona kipindi tuna tafsiri bismillahi arrahmani arrahim, maana ya maneno au maana ya majina mawili haya. Tulishasoma huko nyuma arrahmani maana yake nini, tukitafsiri bismillahi arrahmani arrahim. Tulisema haya mawili ni majina ya Allah mwenye huruma zilizokuwa pana, zilizokuwa kubwa, huruma zake zimekienea kila kitu. Kwa hiyo Arrahmani mwingi wa huruma au mwingi wa rahma, Arrahim mwenye kuwarehemu waja wake Waislamu. Wakana bilmu'minina rahima, ni rahimu kwa waumini. Kwa hiyo tulioyasema kwenye Arrahmani kule tunayasema katika Arrahmani Arrahim katika aya hii ya tatu ambayo tunaanza nayo leo. Kwa hiyo tutachukua maelezo yale tuliyosema kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim tutayaweka hapo. Kwa hiyo tutaanza aya ya tatu au aya ya nne kwa mujibu wa ikhtilafu za wanawazuoni. Maliki yaumiddin. Tumeelewana vizuri hapo? Anasema Al-Maula subhanahu wa ta'ala, Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo, mfalme mwenye kumiliki siku ya malipo. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Neno din linakuja kwa maana mbili katika Quran. Dini, neno hili likiwa na maana ya malipo kama tulivyotafsiri maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Kwa hiyo dini ina maana ya jaza, malipo. Jaza. Wapi limetajwa kwa uwazi huu neno dini likiwa na maana ya malipo kwenye Quran? Katika Suratu Nuri aya ya 25 anasemaje Al-Maula? Anasema subhanahu, yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqq. Limekuja neno din kwa maana ya malipo. Yawma idhin, siku hiyo ya kiyama, yuwaffihimullahu dinahumul haqq, Allah tabaraka wa taala atawalipa kikamilifu dinahum, jaza ya amali zao, manake malipo ya amali zao.
Dinahum, sio kwamba atawalipa dini yao, atawalipa jaza ya amali zao. Dinahum ay jazaa a'malihim, malipo ya matendo yao kwa haki na kwa uadilifu. Suratu Nur aya 25. Hii ni maana ya kwanza ya neno dini. Tumesema ina maana gani, Aba Muadh? Ina maana gani din kwa maana ya kwanza? Malipo. Ushahidi kwenye Quran, Suratu Nur aya ya 25. Kama ambavyo neno din huja kwa maana ya amali, amal, amal, kama ilivyokuja katika Suratul Kafirun aya ya 6, lakum dinukum waliyadin. Limetajwa neno din, lakum dinukum waliyadin, nyinyi makafiri mna matendo yenu na mimi nina matendo yangu. Kwa hiyo dini kwa maana ya matendo, al-amal. Lakum dinukum waliyadin, ninyi mna matendo yenu na mimi nina matendo yangu. Kila mmoja ana matendo yake. Na matendo yangu mimi ya kiibada na nyinyi mna matendo yenu ya kiibada za kishirikina. Lakum dinukum waliyadin. Lakini kadhalika katika maneno yanayosemwa na Waarabu kama vile methali, husemwa kuambiwa mtu kama tadinu tudanu. Husemwaje? Kama tadinu tudanu, kwa maana kama vile unavyofanya basi ndivyo utakavyolipwa. Kama tadinu tudanu. Nilisikia mmoja sufi akitafsiri kwamba kama tadinu tudanu, eti maana yake kama tadinu tudanu, kama si ubao basi ni mwanandani. Kama tadinu tudanu, kama si ubao basi ni mwanandani. Kama tadinu tudanu, kama unavyofanya ndivyo utakavyolipwa. Yani malipo yako ni kwa mujibu wa amali yako. Kwa hiyo neno dini hapa limekuja kwa maana ya amali. Maliki yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo. Din kwa maana ya aljaza. Hii sura nakumbuka mwanzoni tulisema sura hii imebeba Qur'ani nzima. Qur'ani nzima imebebwa katika sura hii, Suratul Fatiha. Kila kilichotajwa kwa upana na urefu ndani ya Qur'an, basi ufupisho wake upo katika Suratul Fatiha. Sura hii ndani yake kuna raddi, wanaradiwa almalahida, wanaradiwa wenye kupinga dini, wanaradiwa katika hii sura wenye kupinga imani ya uwepo wa ufufuo, kwamba watu watafufuliwa. Kwa hiyo tukisema Maliki yaumiddin, ndiye mwenye kumiliki siku ya malipo ambayo ni siku ya hisabu. Imeitwa yaumuddin kwa sababu Allah tabarak wa taala atawahisabu waja wake na atawalipa kwa mujibu wa amali zao.
Hapa anawaradi munkiru al-ba'th, munkiru al-ba'th, wale wanaopinga suala la kufufuliwa. Allah akawaradi kwenye hii aya, za'ama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai makafiri ya kwamba hawatofufuliwa. Allah anasema maliki yaumiddin, ameshawajibu siku hiyo ipo na yeye ndiye anayemiliki. Dhahiri. Kadhalika ayaidukum annakum idha mittum wa kuntum turaban wa idhaman annakum mukhrajun hayhata hayhata lima tu'adun. Anakuahidini huyu eti kwamba nyinyi mkifa mkawa mmeshasagika mifupa, mmesagika, kwamba eti nyinyi mtakuja kutolewa tena, kuna siku mtakuja kutolewa huko kwenye makaburi yenu. Liko wapi, liko wapi hilo ambalo muahidiwa? Hakuna mambo kama hayo. Allah akawajibu maliki yaumiddin, yeye Allah ndiye mwenye kumiliki siku ya malipo. Alafu hakuibainisha katika hii SURATUL FAATIHA, kwa kuwa SURATUL FAATIHA kama tulivyosema ni ufupisho wa Qur'ani yote, lakini ameibainisha yaumuddini katika sura nyingine kama ilivyokuja katika suratul Infitari, Infitar aya 17 aya 19. Anasemaje al-Maula? Wama adraka ma yaumuddin, kipi kitakujulisha Muhammad? Malladhi yaj'aluka dariya, kipi kitakufanya wewe ni mwenye kujua ni ipi siku ya malipo? Thumma ma adraka ma yaumuddin, kisha ni nini Muhammadi kitakujuza wewe ni ipi hiyo siku ya malipo? Kisha Allah akaibainisha, yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Ndio siku hiyo ni siku ambayo nafsi haitoweza kumiliki chochote juu ya nafsi nyingine, si baba kwa mwanawe, wala mtoto kwa babie, wala fulani kwa fulani. Kila mmoja atasema nafsi nafsi. Na amri siku hiyo ni ya Allah, na jambo siku hiyo ni la Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo hiyo siku. Anasema al-Allama Abdurrahman Nasir As-Saadi akitafsiri aya hii ya tatu au ya nne kwa mujibu wa ikhtilaf, anasema al-maliku, mfalme hapa, huwa man ittasafa bi sifati al-mulk, ni yule aliyesifika kwa sifa ya ufalme na sifa ya umiliki, allati min athariha annahu ya'muru wa yanha wa yuthibu wa yuaqib, ni yule ambaye amesifika kwa sifa ya ufalme ambayo miongoni mwa athari zake au miongoni mwa yale yanayotokamana na sifa yake hiyo, annahu ya'muru wa yanha, kwamba ana uwezo wa kuamrisha na kukataza. Huyu ndiye mfalme wa kweli, anaweza akaamrisha na anaweza akakataza. Wayuthibu, na analipa thawabu. Wayuaqibu, na anaadhibu. Analipa thawabu kwa amali njema ambazo mja amezitenda, kadhalika anaadhibu kwa mujibu wa amali mbaya ambazo mja amezifanya. Wayatasarrafu bimamalikihi, Bijamii anwa'i tasarrufat. Al-Imam Sa'di huyu anasema wa yatasarrafu, anamsherehesha, anamzungumza nani Malik? Malik yaumiddin, mwenye kumiliki siku ya malipo ni nani Maliki? Hawi Maliki Malik ila aliyebeba wasifu huu. Wayatasarrafu bimamalikihi, na anatasarraf, afanya atakacho, bimamalikihi, kwa wale anaowamiliki. Mamalik kwa lugha ya Kiarabu ni wingi wa neno mamluk. Mamluk ni jina la Kiarabu, maana yake mwenye kumilikiwa, mamluki. Wakiwa wengi katika lugha wanaitwa mamalik. Mamalik. Wayatasarrafu bimamalikihi bijamii anwa'i tasarruf, na wale anaowamiliki anawafanya vyovyote atakavyo. Mara kamtia korona, mara kamponya, kamletea joto, mara kamletea baridi, kamletea kipupwe, kamletea fukuto, mara kampelekea tsunami. Anatasarraf na wale anaowamiliki waja wake namna atakayo. Huyu ndiye Al-Malik. Anasema wa adafa al-mulka li yawmiddin, na ameuegemeza ufalme wake kwamba anamiliki siku ya mwisho. Pale aliposema Maliki yaumiddin, kauegemeza ufalme wake na siku ya mwisho, amiliki siku ya mwisho. Wa huwa yaumul qiyama, na hiyo siku ya mwisho ni siku ya kiyama. Yauma yudanu nnasu fihi bi'a'malihim, imeitwa yaumuddin kwa kuwa yudanu nnasu fihi bi'a'malihim, watu watalipwa. Kwa hiyo ni siku ya malipo hiyo, imeitwa dini kwa kuwa yudanu nas, yani watu watalipwa bi'a'malihim, kwa matendo yao waliotenda katika hiyo siku. Khairiha wa sharriha, mema yake na mabaya yake. Lianna fi dhalika alyawm yadhharu lilkhalqi tamama adh-dhuhuri kamalu mulkihi, kwa sababu katika siku hiyo walimwengu watabainikiwa kikamilifu na ukamilifu wa ufalme wake. Yaani mtu anaweza akasema sasa kwa nini anasema yeye ndiye maliki alafu akasema yaumiddin? Ina maana kwamba hamiliki siku nyingine zaidi ya siku hii? Siku nyingine hasimiliki? Anazimiliki. Anazimiliki. Kwa nini siku ya kiyama tu ndo akajithibitishia umiliki, Maliki yaumiddin? Kwa kuwa siku hii watadhihirikiwa walimwengu wazi wazi na ukamilifu wa kule kumiliki kwake na kutimia kwake. Watabainikiwa wazi wazi juu ya uadilifu wake, watauona wazi wazi, na hekima zake wataziona wazi wazi kadhalika. Wanqita'u amlaki alkhalaiqi, wataona wazi wazi kwamba umiliki wa walimwengu umekatika, utakatika siku hiyo umiliki wa walimwengu. Leo hii anaweza akaja mtu akasema shamba hili la nani hapa, wakajitokeza warithi, letu sisi warithi, hii ni milki yetu, mali yetu. Nyumba hii ya nani? Nyumba hii ya bwana fulani, yupo hapa, huyo hapa mwenye nyumba yake. Siku ya kiyama umiliki kutoka kwao utakatika. Ndio maana Allah akajinasibishia umiliki wa siku ya mwisho Kwa sababu hizi ambazo wanazibainisha ahlul ilm, kwa kuwa umiliki wa walimwengu kumiliki vyao ambavyo pia ni vya Allah, hautokuwepo umiliki huo siku ya Kiyama. Na ndio maana katika suratu Ghafir Allah subhanahu wa ta'ala atauliza limanil mulku al-yawm, atauliza swali hili siku ya Kiyama, limanil mulku al-yawm, ufalme leo hii ni wa nani? Ufalme leo hii ni wa nani? Katika aya ya 16 hakuna yeyote atakayejibu, atajijibu mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Atasema lillahi alwahid alqahari, ufalme ni wa Allah alwahidi, aliye mmoja, alqahari, mwenye maguvu na mabavu, anayefanya alitakalo. Duniani huku hudhihirika ufalme na umiliki. Nchi gani hii? Hii ni Kingdom of Saudi Arabia, Kingdom, mamlaka al-Arabia ya Kiarabu, as-Saudia ya Kisudi, yamilikiwa na wenyewe. Hii nini? Hii ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ya Watanzania hii ni jamhuri yao, tena wameungana wa huku na wa huku. Wakenya na wahusu, sio yao, hawana umiliki huo. Je, Kilimanjaro ni ya Wakenya? Kilimanjaro sio ya Wakenya, sio miliki yao, hata kama watakuwa wanainadi kadha wa kadha, lakini sio yao. Umiliki duniani unadhihiri, lakini siku ya kiyama halitokuwepo hilo. Atajijibu lillahi alwahid alqahari, ni wa Allah peke yake, hakuna atakayezungumza. Wa khasha'atil aswatu lirrahman, sauti zote zitakuwa kimya kwa ajili ya Allah. Fala tasma'u illa hamsa, hutosikia isipokuwa hamsa. Baadhi wanasema miguu inapotembea, milio ya nyayo. Wengine wakasema ni minongono minongono midogo midogo tu. Khasha'at al-aswat, hakuna mtu atapiga makelele, kuna mambo hayo. Khasha'at al-aswat. Kwa huyo ndiye mwenye ufalme na huyo ndiye mfalme wa wafalme, Malik al-Muluk, Malikul Mulk, Dhul Jalali wal Ikram. Anaendelea kusema al-Imam Saadi, wanqita'u amlaki al-khalaiq, na milki za walimwengu zitakatika. Tafuteni tafsiri ya Saadi, mara nyingi tunaanza na tafsiri Saadi kutafsiri aya kabla ya tafsiri nyingine, alafu kama tutaingia sehemu nyingine ni katika hali ya kusherehesha jambo. Hatta innahu yastawi fi dhalika al-yawm al-muluku war-raaya, mpaka kwa namna ambavyo umiliki utakatika kwa walimwengu siku hiyo, watakuwa sawa wafalme na raia zao siku ya kiyama. Manake maraisi watakuwa sawa tu na watu wa kawaida, mawaziri watakuwa sawa tu huko na watu wa kawaida, wote wako sawa. Huku si wewe huruhusiwi kutembea mpaka apite yeye.
Hamuondoki mpaka aanze yeye. Lakini siku ya kiyama nyote mko sawa. Mko sawa kabisa kwamba wale sijui watu gani, mheshimiwa mbunge, lakini malaika sabania, malaika sabania huyo ni mvuta, alikuwa naibu waziri huyo. Kuna mambo haya hamjui naibu waziri zabania, avuta tu yeye. Watakuwa sawa almuluku warraaya wal abidu wal ahrar, na watumwa na watu huru wote wako sawa. Kulluhum mudhinuna li'azamatihi, wote wananyenyekea kwa ufalme wake. Khadi'una li'izzatihi, wananyenyekea kwa izza yake subhana. Muntadhiruna limujazati, wakisubiri malipo yake. Rajuna thawaba, wanataraji thawabu zake. Khaifuna min iqabi, wanaogopa adhabu zake. Falidhalika, kwa ajili ya haya tuliyoyataja, khassahu bidhikri, ndio maana akaitaja kwa umaalumu huu siku ya malipo, akaitaja kwa umaalumu huu. Wa illa fahuwa almaliku liyawmi ddini wa ghairihi min alayam, wa illa, kinyume chake, yeye Allah ndiye mwenye kumiliki siku hii ya malipo na siku nyinginezo miongoni mwa masiku, zote ni zake subhanahu wa ta'ala. Haya ameyasema al-Imamu As-Sa'di rahimahullahu ta'ala. Aya hii ya tatu kwa mujibu wa msahafu, ndani yake hapa inapatikana moja ya nguzo katika nguzo tatu za ibada. Ibada ina nguzo tatu. Nguzo ya kwanza imepatikana kwenye aya ya kwanza katika sura hii, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Aya hii ni aya ya kwanza au aya ya pili kwa ikhtilafu zilizopo za wanawazuoni. Ila kwenye aya hii Alhamdulillahi Rabbil Alamin imepatikana nguzo ya kwanza ya ibada ambayo inaitwa al-mahabba. Al-mahabba. Alhamdulillah, sifa zote njema anastahiki Allah, Mola wa walimwengu wote, sifa zote njema. Hapa imetoka nguzo ya al-mahabba, kwa kuwa Allah mwenye kusifiwa kwa hizo sifa njema, yeye ndiye mneemeshaji, na mwenye kuneemesha anapendwa kwa kadiri ya kuneemesha kwake. Si ndivyo ilivyo jamani? Hata katika mazingira yetu ya ubinadamu, akupae na asiyekupa wanakuwa sawa kwako? Hawawi sawa. Huyu ananipa kitu fulani, huyu anapokupa kitu fulani, basi moyo hujengeka kimahaba kwake. Huyu ananipenda, huyu kanipa, huyu ananipenda huyu. Kwa hiyo kwenye kuneemeshwa, wewe umeneemeshwa na Allah na sifa zote njema anastahiki yeye. Huyu aliyekuneemesha la rejea nini kwake kutoka kwako? Mahaba. Kwa miongoni mwa nguzo za ibada mahaba, yani waifanya ile ibada ukiwa na mahaba na yule umfanyiaye ibada ile, wafanya huku unaipenda ile ibada na unampenda unayemwelekezea ibada ile.
Kwa maana ibada ambayo ndani yake kuna chuki, waswali lakini umenuna, hutaki kuswali, basi tu mimi swala naichukia kama nini, nafunga basi tu kama nitafanyaje, mimi ni Muislamu. Lakini mambo ya saumu, nikisikia tu kama mwezi umeandama nishajisikia vibaya. Ibada za Allah zaendewa kwa mahaba. Baadhi ya ahlul ilm wameibatilisha ibada ambayo haina mahaba. Dhahiri Ar-Rahman Ar-Rahim, hapa pana nguzo ya pili inaitwa Ar-Raja, matarajio, mwingi wa huruma, mwenye kurehemu. Yani ukijua Mola wako anasifika kwa sifa hizi, utataraji upate rahma zake. Kwa twasali, twafunga, twafanya kadha, twamtaraji Allah kwa mazuri. Hii ni nguzo ya pili, Ar-Raja, matarajio. Lazima uwe na matarajio kutoka kwa Allah na uwe na dhana njema kwake. Maliki yaumiddin, kwenye aya hii inapatikana nguzo ya tatu na ya mwisho katika nguzo za ibada, inaitwa al-khawf, khof. Ukijua kwamba yeye ndiye mwenye kuimiliki hii siku, na atauliza ni wa nani ufalme leo hii, na hakuna atakayejibu, na utaletwa moto utauona, bila shaka utakuwa na hofu na yule ambaye anaimiliki siku hii. Kwa hiyo ibada lazima ziwe na mahaba, ziwe na arraja, ziwe na alkhawf. Hizi ni nguzo za ibada. Tumwabudu Allah kwa zote hizi tatu. Kwa nini wamwabudu Allah? Wasema liannani uhibbu, kwa sababu nampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni Allahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Mahabba Allah anathibitisha. Wapo miongoni mwa watu wanaowafanya wengine kinyume cha Allah kuwa ni washirika wa Allah, wanawapenda mithili ya pendo la waumini wanavyompenda Allah. Mahaba yao wakayapeleka kwa matawahut. Walladhina amanu, lakini waumini ashaddu hubban lillah, wana mapenzi sana ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukimpenda Allah, penda ayapendayo. Na miongoni mwa ayapendayo Allah, apenda nini? Taa. Anapenda taa, anapenda swala, na ndio maana akaiweka katika sharia na akakuamrisha uifanye. Anapenda saum, dhahiri. Sasa masufi wanasema sisi hatumwabudu Allah khaufan min iqabi, kwa kuchelea adhabu zake, wala tama'an fi rahmati, wala hatumwabudu Allah kwa kutumai atupe pepo yake. Nahnu na'budu Allah li'annana nuhibbu, sisi tumwabudu Allah twampenda tu Mola wetu. Masufi ndio ibada zao zimejengeka katika msingi huu, wamekosea. Makhawariji na wao wanamwabudu Allah kwa nguzo moja, khaufa min iqabi, kwa kuogopa adhabu zake. Alwaidiyya hawa walioziangalia nusus za kisharia kwa jicho chongo, jicho lao moja halikutazama kuona aya za matarajio, wakatazama kwa jicho moja lililoona aya za adhabu. Kwa hiyo wakamwabudu Allah kwa kumhofu tu, pia wamekosea hao. Waliopatia ni wale ambao wanamwabudu Allah kwa mahaba, kwa kumtaraji na kwa kumhofu. Ukisema simwabudu Allah kwa kuchelea moto wake, na yeye ndiye amekwambia fattaqun nara Uogopeni moto. Alipokuwa akiwasifia mitume wake na manabii, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba, wakiwa wana raja, matarajio, wanatumai na wanamuogopa. Kayakusanya yote hayo subhanahu wa ta'ala. Wa kanu lana khashi'in. Maliki yaumiddin, ndiye mwenye kumiliki siku ya malipo. Kisha akasema subhanahu wa ta'ala, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Kwa maana tunakuabudu kwa yale matatu yaliyopita. Tunakuabudu kwa yale matatu yaliyopita. Kwenye alhamdulillah tumepata nini? Almahabba. Kwenye alhamdulillah rabbil alamin kuna nguzo ya mahabba. Arrahman arrahim kuna nguzo ya nini? Arrajau. Maliki yaumiddin kuna nguzo ya nini? Alkhawfu. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu kwa haya matatu yaliyopita. Twakuabudu kwa mahaba, twakuabudu kwa kukutarajia utatupa mazuri, twakuabudu kwa kuchelea usije ukatuadhibu. Arkanul ibada, hizi tatu ni nguzo za ibada. Na tumesema SURATUL FATIHA hii ni radi kwa mapote yote mapotovu. Wale ambao wanamwabudu Allah kwa matarajio peke yake, murji'a, wanaitwa murji'a. Wale wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hofu peke yake, kina nani hao? Al-Khawarij. Wale wanaomwabudu Allah kwa mahaba peke yake, As-Sufia. Kwa hiyo mbali kwamba kuna rududi mbalimbali za washirikina, kuna radi kwa washirikina na wengineo, lakini tumeona kwenye aya hizi tatu ni radi kwa mapote makuu matatu: al-Murji'a was-Sufia wal-Khawarij. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Hii nayo ni radi hii. Wanaradiwa washirikina ambao wanawaabudia wengine kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Kwa hiyo ikitokea wanaabudiwa wengine, Allah amewaradi katika hii aya kwamba wako makosani watu hao. Kwa hiyo hii ni radi ala al-mushrikin. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Tutaona maana ya ibada ni nini, maana ya ibada tutaona hapa. Wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiye tunayekuomba msaada. Na kwenye iyyaka na'budu hii ni tauhidul uluhiyya. Katika faida za SURATUL FATIHA kwamba sura hii peke yake imetaja aina tatu za tauhid. Tauhidu ar-rububiyya kwenye alhamdulillahi rabbil alamin. Kwenye rabbil alamin hii ni tauhidu rububiyya, kumpwekesha Allah kwa matendo yake. Yeye ndiye aliyeumba, yeye ndiye anayemiliki, yeye ndiye anayewaendesha waja wake, yeye ndiye anayewapa, yeye ndiye anayewanyima, yeye ndiye anayewahuisha, yeye ndiye anayewafisha, yeye ndiye anayewaruzuku, yeye ndiye. Hii ni tauhidu rububiyya peke yake.
Kumpwekesha Allah kwa kazi zake hizi, hana mwenza. Inaitwa tauhidur rububiyya. Tumeipata kwenye alhamdulillahi rabbil alamin, Mola wa walimwengu wote. Na kila asiyekuwa Allah ni mlimwengu, yuko chini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye anayemmiliki, ndiye aliyemuumba, ndiye anayembadilishia hali, akamtoa huku akampeleka kule, akamkuza, akadha, akakitoa tumboni kwa mama yake kikiwa kichanga, kikaanza kutambaa tambaa, mara cha dema dema, mara kadha kadha, mara cha shika, mara cha pokea, mara cha cheka, mara cha. Huyu ni Rabbu anayefanya haya, Mola mlezi analea, kumtoa kwenye hali kwenda kwenye hali. Latarkabunna tabaqan an tabaq. Huyu ni Rabbul alamin. Kwa hiyo tunaposema sisi ahlu sunna kwamba tauhidi yanqasimu ila thalathati aqsam, tauhidi imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Wasitukebehi watu wa bid'a kwamba kumbe na nyinyi pia mna utatu. Ala, kumbe na nyinyi pia mmo na utatu, na nyinyi mtakatifu eh? Huna adabu unasema hivyo. Utatu mtakatifu ni shirk, itikadi ya kishirikina. Sisi tunazungumzia aina tatu za tauhid ziko kwenye Quran. Wewe kama hujaziona, hujaziona wewe, lakini wenye macho ahlul ilm wameziona, kama walivyoona wanawazuoni sharti za swala kwenye swala kwenye Quran. Wewe umeziona shurutu sala, si huna macho? Wameziona ahlul ilmi shurutu salati ndani ya Quran na Sunna. Kwani miongoni mwa masharti ya swala si kuelekea qibla? Kweli si kweli? Istiqbalu alqibla, sharti hii wameitoa wapi wanawazuoni? Wameitoa kwenye Quran. Fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa min haythu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Popote utakapotoka Muhammad, ukitaka kuswali, elekeza uso wako upande wa msikiti mtukufu, elekea Makka. Na nyinyi Waislamu mnapotaka kuswali elekeeni Makka. Sharti hiyo. Kwa hiyo kama walivyotoa shurutu sala katika nusus za Qur'ani na Sunna, kadhalika wakatoa ahlul ilm aina tatu za tauhid. Tauhidur rububiyya, aya yake ni hiyo kwenye suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, Mola muumba, mwenye kuwaendesha, mwenye kuwabadilisha hali kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali. Nani? Walimwengu wake. Yeye peke yake ndiye anayefanya hayo, hasaidiwi na yoyote, hana mshirika katika hayo. Hii ndiyo tauhidur rububia, kapwekeka Allah katika kazi zake hizi. Ndiyo maana tauhidur rububia, kumpwekesha Allah katika kazi zake. Anafisha, anahuisha, anaruzuku, analea, anatoa hai kutoka kwenye kiumbe kifu, anatoa kiumbe kifu kutoka kwenye kiumbe hai, anaendesha ulimwengu, analitoa jua kule mashariki analipeleka magharibi. Yote hizi ni katika tauhid rububia. Sasa ukisema sio tatu, soma Qur'ani alafu tuambie mimi nimepata kuna nyingine ya nne na ya sita. Kama sio muongo, zitabaki zile zile tatu tu: tauhid rububia na tauhidul uluhiyya. Tauhidul uluhiyya ni kumpwekesha Allah katika ibada, kwa maana aabudiwe peke yake. Ndipo hapa kwenye aya hii, iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunaye kuabudu.
Kwa maana kumbe apwekeshwe Allah katika ibada, ibada zake zisielekezwe kwa mwingine. Anataka kuchinja achinje kwa ajili yake huyu Allah, anataka kuswali amswalie huyu Allah, asiswali kwa sababu eti jini lake lilipopanda likatoa amri na maelekezo, mwambieni kiti nasema nataka aswali. Uswali kwa ajili ya majini wala mashetani, twaswali kwa ajili ya Allah. Kadhalika saum, twafunga kwa ajili ya Allah, twampwekesha Mola wetu katika ibada zake. Hii ni tauhid al-uluhiyya. Alafu kuna tauhidul asma'i was sifat, kumpwekesha Allah katika majina yake na sifa zake. Majina yake aitwe peke yake, sifa zake zamhusu yeye peke yake, hafanani na chochote katika sifa zake. Apwekeshwe Allah katika hizo. Tumepata wapi hii? Kwenye Ar-Rahman Ar-Rahim. Tumeelewana vizuri hapa?